Unafahamu teknolojia ya utengenezaji wa injini za ndege imezidi kukua sana duniani na viwanda vinavyojikita katika kutengeneza injini za ndege vinajulikana kama Rolls-Royce Holding hata General Electric Aviation. Swali linakuja, je, injini ya ndege inasababishaje ndege kupaa? Kitaalamu injini ya ndege ni kitu cha msingi sana kwenye ndege. Hata utengenezaji wa injini za ndege unahitaji umakini wa hali ya juu kuliko injini zote duniani. Ndio maana viwanda vya ndege vimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna viwanda vinavyojikita katika kutengeneza injini za ndege na kuna viwanda vinajikita katika kutengeneza vifaa vya ndani ambavyo vitatumika kwenye ndege. Mfano vifaa hivyo ni viti vya kwenye ndege, makabati ya kwenye ndege, hata matairi ya ndege pamoja na vifaa vingine vyote vinavyosababisha ndege ya kupaa. Na viwanda hivyo vinajulikana kama viwanda vidogo. Baada ya hapo ndio kuna viwanda vikubwa ambavyo vinatumika kuunganisha vifaa vyote vilivyotengenezwa na viwanda vidogo. Na viwanda hivi vikubwa huwa vinaongeza system zote zinazohitajika kwenye ndege, mfano mifumo ya umeme, mifumo ya urushaji wa ndege, hata mifumo ya urubani na kukamilisha zoezi lote la utengenezaji wa ndege. Viwanda hivi vikubwa vinajulikana kama Airbus hata Boeing. Ndio maana kuna ndege zinaitwa Airbus au Boeing. Lengo la kugawanisha viwanda hivi katika makundi tofauti tofauti ni kwa sababu teknolojia ya utengenezaji wa ndege inahitaji umakini wa hali ya juu. Yaani kama wakikosea hata kitu kimoja wakati wa matengenezo, ni rahisi kuisababishia ndege kupata ajali. Ndio maana viwanda hivi vimegawanishwa ili kurahisisha majukumu ya utengenezaji wa vifaa vya ndege. Swali linakuja, je, nini kinasababisha ndege kupaa? Hii ni Perfect Side na kipindi ni Science Tech. Leo tunaangalia ni teknolojia gani inasababisha ndege kupaa. Unafahamu teknolojia ya utengenezaji wa ndege imetokana na mfano wa ndege ambaye ni kiumbe hai, na ndege ya kwanza kutengenezwa duniani ilifahamika kama Wright Flyer na ilitengenezwa mnamo mwaka 1903. Lakini uwashaji wa ndege hii ulikuwa ni wa kuzungusha propela au panga boy zilizopo kwenye engine na kusababisha ndege iweze kuwaka. Kitu kingine cha kushangaza kwenye ndege hii ya awamu ya kwanza ilikuwa inaruka umbali wa futi 120 sawa na mita 37 kutoka chini kwenda juu. Yaani hata urefu wa kilomita 1 kutoka kwenye ardhi kwa usawa wa bahari kwenda juu ilikuwa haiwezi kuvuka, na ilikuwa inakaa angani kwa dakika moja tu na kudondoka chini. Da, jambo hili linachekesha sana. Haya bwana, ndiyo teknolojia ilipoanzia hapo. Kufikia mwaka 1908 ndege hiyo ya awamu ya kwanza ikaboreshwa na mwaka 1909 ikazinduliwa ndege nyingine ya kivita ambayo ilijulikana kama Wright Military Flyer na ilikuwa ndege ya kwanza ya kivita duniani. Baada ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, uzinduzi wa ndege za abiria umezidi kuongezeka. Ndio maana ndege za wakati huu ni kubwa na zinakaa angani kwa muda mrefu. Hivyo tuangalie ni teknolojia gani inayosababisha ndege kupaa na kukaa angani kwa muda mrefu bila kushikiliwa na kitu chochote kile. Usichokifahamu, teknolojia inayosababisha ndege kupaa imetokana na uchunguzi uliofanyika zaidi ya karne moja. Uchunguzi huo ulihusisha kumchunguza ndege ambaye ni kiumbe hai kwa jinsi anavyopaa, jinsi anavyobadilisha mwelekeo wake, hata jinsi anavyokaa angani kwa muda mrefu. Je, hii ina maana gani? Chukulia mfano wa kunguru au ndege yoyote yule. Kwa kawaida ndege yoyote unayemuona angani huwa anabebwa na upepo. Upepo ndio unamsaidia ndege akitaka kupaa, hata akitaka kutua chini ya ardhi. Kwa hali ya kawaida ni ngumu kuelewa kuwa upepo ndio unambeba ndege. Ili uweze kuelewa kuwa upepo ndio unambeba ndege, chukulia mfano huu wa mvuvi akiwa kwenye maji na mtumbi wake. Kisayansi inaaminika kuwa ule mtumbwi huo unabebwa na maji. Pia sayansi inasema kwamba kitu chochote unachokiona kwenye maji kikiwa kinaelea, inaaminika kuwa maji ndio yamebeba kitu hicho, kwa sababu kwenye maji huwa kuna nguvu ya asili inayosukuma kitu chochote kilichopo juu ya maji na kusababisha kitu hicho kiweze kuelea kwenye maji, na nguvu hiyo inafahamika kama upthrust kwa lugha ya kifizikia. Ukitaka kuamini kuwa kwenye maji huwa kuna nguvu hiyo, beba tofali lenye uzito wote ule kisha ingia nalo kwenye maji huku ukiwa umelibeba. Utakapofika kwenye maji utashangaa tofali hilo linakuwa jepesi na sio zito kama alivyokuwa mwanzo. Na hapo utagundua kuwa kwenye maji huwa kuna nguvu ya asili inayosukuma kitu chochote kile kitakachoingia kwenye maji na kusababisha kitu hicho kiweze kuelea. Hivyo hivyo ndege unayemuona angani huwa anabebwa na upepo, na nguvu inayokuwepo kwenye upepo ambayo inamsaidia ndege kuelea angani kifizikia inajulikana kama lift. Nadhani umegundua kwanza kuwa maji yanasababishaje kitu kiweze kuelea juu, na ndio hivyo hivyo upepo unavyofanya ndege kuweza kuelea angani. Baada ya huo utafiti kuleta hayo majibu, ndio hapo tunatambua kuwa teknolojia ya utengenezaji wa ndege za abiria ina mfanano na ndege ambaye ni kiumbe hai. Swali linakuja, je, upepo unasababishaje ndege ya abiria iweze kupaa juu na kukaa angani kwa muda mrefu na kuweza kukata kona hata kutua chini? Ili tuelewe swali hili, kwanza tujue kazi ya injini ya ndege. Injini ya ndege ni injini iliyotengenezwa kwa ajili ya kuvuta upepo, na inavuta upepo kwa kuzungusha panga au propela zilizopo kwenye engine zenye mfanano na feni za majumbani. Sababu iliyofanya injini ya ndege itengenezwe kwa ajili ya kuvuta upepo ni kutokana na utafiti ulioleta majibu kuwa ndege ambaye ni kiumbe hai anategemea upepo kwa ajili ya kupaa. Ndiyo maana teknolojia ya utengenezaji wa ndege za abiria ina mfanano na ndege ambaye ni kiumbe hai, na ndiyo sababu ya injini ya ndege kutengenezwa kwa ajili ya kuvuta upepo. Ukitaka kuamini injini ya ndege imetengenezwa kwa ajili ya kuvuta upepo, chukulia mfano wa feni za majumbani. Unavyowasha feni, kikawaida hiyo feni huwa inazungusha panga au propela na kusababisha hizo propela au panga ziweze kuvuta upepo kutoka nyuma na kukupuliza wewe. Hivyo hivyo injini ya ndege inapowashwa huwa inazungusha propela zake au panga na kusababisha kuvuta upepo kwa kuutoa mbele na kurudisha nyuma. Ndiyo maana ndege ikiwaka huwa inatoa sauti kama hii, ambayo ni sauti ya upepo iliyouvuta. Na ndiyo hapo utapata jibu kuwa kwa nini mtu hatakiwi kupita mbele ya injini ya ndege ikiwa imewaka, kuhofia kuvutwa na injini hiyo. Sababu hiyo inatokana na injini ya ndege kuwa na nguvu kubwa ambayo inavuta upepo kwa kasi kiasi cha kwamba mtu yeyote ambaye akikatisha mbele ya injini hiyo ni rahisi kuvutwa. Haya, tumeshagundua kazi kuu ya injini ya ndege kuwa imetengenezwa kwa ajili ya kuvuta upepo. Sasa inasababishaje ndege ya kupaa? Ili tuelewe ndege ya abiria inapaaje, kwanza tuelewe helikopta inapaaje. Helikopta na yenyewe imetengenezwa kwa kutegemea upepo kwa ajili ya kupaa. Panga la helikopta la katikati likizungushwa huwa linavuta upepo wa juu na kurudisha chini, na kusababisha helikopta iweze kunyanyuka kutoka chini na kwenda juu. Na panga hilo kitaalamu linafahamika kama main rotor blade. Je, panga hili linasababishaje helikopta kwenda juu na kurudi chini? Usichokifahamu kwenye panga hili la helikopta, huwa linajipinda. Yaani likipinda kwa juu huwa linavuta upepo wa juu na kurudisha chini, na kusababisha helikopta kunyanyuka kutoka chini kwenda juu. Na likipinda kwa chini huwa linasababisha helikopta kupoteza upepo uliopo juu na kusababisha helikopta kurudi chini. Na panga hili huwa linapindishwa na rubani mwenyewe wakati anavyovuta gia ya kunyanyua helikopta ili iweze kwenda juu au kurudi chini. Lakini wakati helikopta ipo juu, inachosababisha helikopta iweze kugeuka upande wa kulia au upande wa kushoto huwa ni panga la nyuma ya mkia linalojulikana kama tail rotor. Panga hilo huwa na lenyewe linapindishwa kwa upande wa kulia na kuvuta upepo wa kulia na kusababisha helikopta iweze kugeuka upande wa kulia. Lakini likipindishwa kushoto huwa linavuta upepo uliopo kushoto na kusababisha helikopta kurudi upande wa kushoto. Na panga hili pia huwa linapindishwa na rubani wakati akikanyaga pedo za kwenye helikopta kwa upande wa kulia au kwa upande wa kushoto. Hivyo kama umeshatambua jinsi helikopta inavyotegemea upepo kwa ajili ya kupaa, basi hata ndege ya abiria na yenyewe inategemea upepo kwa ajili ya kupaa kutoka chini kwenda juu. Lakini mifumo ya ndege ya abiria inayosababisha ndege kupaa ni tofauti na mifumo ya helikopta. Tuangalie sasa ndege inapaaje. Baada ya ndege ya abiria kuwashwa, injini yake huwa inazunguka kwa spidi ya kawaida. Ila ndege ikitaka kupaa huwa inaongeza spidi ya injini na kuhakikisha kuwa injini hiyo inazungusha panga au propela zilizopo kwenye injini kwa nguvu sana, na lengo likiwa ni kuhakikisha inavuta upepo kwa hali ya juu. Baada ya injini ya ndege kuvuta upepo wa kutosha, ndege hiyo itaanza kukimbia, na lengo la kukimbia ni kutengeneza mgandamizo wa hewa kuwa mkubwa ili kusababisha nguvu iliyopo kwenye upepo iweze kuwa kubwa na kuweza kuinyanyua ndege, na nguvu hiyo inafahamika kama lift. Baada ya upepo kuwa mkubwa, upepo huo unagonga kwenye mabawa ya ndege na kusababisha mabawa ya ndege yaweze kunyanyua ndege. Je, mabawa ya ndege yanasababishaje ndege kupaa? Mabawa ya ndege kitaalamu yanafahamika kama airfoil kulingana na shape yaliyotengenezwa nayo. Nyuma ya mabawa hayo huwa yameongezewa vipande vingine vinavyojulikana kama flaps. Kazi kubwa ya vipande hivyo ni kuchota upepo unaovutwa na engine, pia kupindisha mwelekeo wa upepo ambao unaovutwa na engine. Lakini nyuma ya mkia wa ndege huwa kuna kipande kingine kinachojulikana kama rudder, na kwa chini huwa kuna vipande viwili vinavyojulikana kama elevator. Sasa wakati ndege inakimbia, rubani huwa anavuta steering ili kunyanyua ndege. Kitendo cha kuvuta steering kinasababisha elevator iliyopo kwenye mkia wa ndege kupinda na kuchota upepo. Baada ya hapo, rubani huwa anavuta gia nyingine kwa ajili ya kuchota upepo kwenye mabawa ya ndege, na kitendo hicho kinasababisha flaps zilizopo kwenye mabawa ya ndege kuja kwa chini, na zikija kwa chini huwa zinachota upepo na kusababisha ndege iweze kunyanyuka kutoka chini kwenda juu. Ukitaka kuelewa jinsi flaps za kwenye ndege huwa zinavyochota upepo na kusababisha ndege iweze kupaa, chukulia mfano huu wa mwamvuli. Unavyofungua mwamvuli wakati wa upepo mkali, kama ukiachilia mwamvuli huo, upepo huo huo unanyanyua mwamvuli na kuupeleka juu, kwa sababu mwamvuli una shape ya kuchota upepo. Hivyo hivyo kwenye hizi flaps, rubani akivuta gia huwa anazitengenezea shape ambayo inayochota upepo na kusababisha ndege iweze kupaa kutoka chini kwenda juu. Lakini kiwango cha upepo kinavyozidi kuwa kikubwa ndio kinavyosababisha ndege iweze kuzidi kwenda juu, na kiwango hicho kinaongezwa na kasi ya injini inayovuta upepo kwa kuzungusha panga au propela zilizopo kwenye injini kwa spidi ya hali ya juu. Baada ya hapo, ndege ikiwa juu, Rubani akitaka kuigeuza upande wa kushoto au upande wa kulia, rubani huwa anapindisha steering yake kwa upande wa kushoto au upande wa kulia, na kitendo hicho huwa kinasababisha ruda iliyopo kwenye mkia wa ndege kugeuka kwa upande wa kulia au kwa upande wa kushoto, na kusababisha ndege kugeuka upande wa kushoto au upande wa kulia, kwa sababu upepo unaopita hapo huwa unaisukuma ndege kwa upande wa kulia au upande wa kushoto. Lakini wakati rubani anageuza steering yake kwa upande wa kulia au upande wa kushoto, pia huwa anasababisha flap nyingine kwenye mabawa ya ndege kupishana na kusababisha ndege iweze kulala upande wa kulia au iweze kulala upande wa kushoto. Lakini rubani akitaka kuitua ndege ushuka chini, huwa anasukuma pedo za chini na kusababisha elevator zilizopo kwenye mkia wa ndege kupinda kwa juu, na kusababisha elevator kupindisha mwelekeo wa upepo na kusababisha ndege iweze kushuka chini. Lakini wakati ndege inashuka chini, rubani huwa anavuta gia na kufungua flaps, na lengo likiwa flaps zitachota upepo na kusawazisha ndege kukaa level moja ili iweze kutua vizuri. Na hapo rubani huwa anavuta gia nyingine na kusababisha mabawa ya ndege kufungua kitu kingine kinachojulikana kama spoiler, na lengo likiwa ni kupunguza spidi ya ndege. Kisha kwenye injini ya ndege kunafunguka cover za pembeni, na lengo likiwa ni kupunguza nguvu ya uvutaji wa upepo na kusababisha spidi kuwa ndogo. Nadhani umetambua kwanza mabawa ya ndege yanafanyaje kazi mpaka ndege inapaa. Pia ndege zote huwa zinatumia mfumo huu, haijalishi ina injini moja mbele au ina injini mbili kwenye mabawa. Na kazi ya injini ya ndege kwenye ndege ni kuvuta upepo na kutengeneza nguvu ya msukumo. Nadhani umetambua pia kuwa upepo ni kitu cha msingi sana kwenye ndege. Ndio maana ndege ikipoteza mwelekeo ni rahisi kudondoka kwa sababu haina tegemezi jingine zaidi ya upepo. Na hapo utatambua kuwa ni kwa nini ndege hazijatengenezwa kuwa na madirisha yanayofunguka kama magari. Hii inatokana na nguvu kubwa ya injini inayovuta upepo kiasi cha kwamba kama dirisha la ndege likiwa wazi, injini ya ndege ina uwezo wa kuvuta hata vitu vya ndani pamoja na abiria na kusababisha vifo. Na hapo utakuwa umejifunza kitu kuwa ndege inapaaje kutoka chini kwenda juu. Weka komenti yako hapo chini, umejifunza nini kwenye hii teknolojia ya ndege. Hii ni Perfect Side na mimi ni engineer wako GEOA. Bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na kugusa kengele. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Perfect Side, Innovation for the Future.